Harmonize ameingia kwenye orodha ya watu ambao wamepata chanjo ya UVIKO 19 ama chanjo ya COVID-19. Ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram inayomwonyesha akiwa anachomwa chanjo hii ya corona, na kuna hii video moja imeandika "Calling all Konde Gang FC, let's do this. Vijana ndio mfano na kipaumbele cha taifa. Let's do this to end corona. My people, let's go." So amechoma hii wakati ambapo yuko huko Phoenix ambako siku chache zijazo atakuwa akitumbuiza ikiwa ni mwendelezo wa hatua yake ya Marekani. Unafahamu ameshafanya show mbili tayari, show ambazo umeona namna ambavyo ameweza ku perform na vitu vingine kama hivyo, lakini bado yupo huko Marekani ambako ni mwendelezo wa hii tour yake. So ameweka hizi video kuonyesha kwamba yeye tayari ni miongoni mwa watu ambao wameshachukua tayari hii chanjo ya corona. Unafahamu hata hapa Tanzania imefika na serikali pia imekuwa ikiwahamasisha watu kuweza kuchoma chanjo hii ya corona ili kujikinga na virusi hivi vya corona, au sio? Kadri ambavyo pengine wataalamu wamekuwa wakielekeza. Kwa hiyo Harmonize naye ameamua kuitumia hii kuonyesha mfano kwa vijana wenzake pia waweze kuiga, na ndio maana hapa anasema Konde Gang FC na vijana wote kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa. So ameweka hii ikiwa tu ni sehemu pia ya kuonyesha kwamba yeye amekwenda, na wale ambao wanamsupport pia wanaweza wakapata nguvu ya kwenda kufanya hiki ambacho amekifanya kwa maana ya kuchoma chanjo hii ya COVID-19. So kama unavyofahamu tena inasemwa kwamba ni bora kinga kuliko tiba, au sio? Kwa hiyo ni vizuri ukapata chanjo hii ya corona kama ambavyo serikali na mamlaka za afya zimekuwa zikishauri, ili pengine kuepuka vifo ambavyo vinatokana na virusi hivi vya corona ambavyo unafahamu kwa kiasi kikubwa sana vimeweza kuitikisa dunia kiuchumi katika maeneo mbalimbali, na dunia imekuwa inapambana sana kuhakikisha pengine wanapata suluhisho la kudumu la kuondokana na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Lakini kwa sasa tayari kuna hizo chanjo za aina mbalimbali ambazo zimeanza kutolewa kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, na hapa YouTube pia make sure na subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.